Labda niwaambie tu kwa niaba pia ya watu wote. Tukiangalia hata nchi zetu za Afrika Mashariki zilivyo, Kaanani huwa ni Tanzania. Hii Tanzania ndio nchi ya maziwa na asali. Sasa kila mtu angependa aishi Tanzania. Na naomba niwaombe Watanzania wenzangu na hasa wakazi wa Mbeya. Jamani, tujitahidi sana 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 tuilinde hii Tanzania yetu. Unafahamu mtu anapokuwa ametoka nchi jirani akaingia kwako, ye kwanza ana kwake, kwa maana kwamba hapa kwako amekuja tu. Akiishi hapa akiona pengine kwa namna moja au nyingine hali sio nzuri, anaweza anapakukimbilia. Sasa hebu sisi tujiulize, sisi ambao tumekuwa pengine tunawakaribisha tu wageni, tunaishi nao, tumekuwa tunawafanya wanakuwa kama Watanzania, wengine hata wengine wanadiriki hata kutoa na taarifa za uongo kuonyesha kwamba huyu ni mwenzetu na nini. Hivi siku pakishindikana hapa, sisi tunakimbilia wapi? Kwa sababu yule aliyekuja ana kwao. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ulinzi wa taifa letu, na hasa mimi niseme kwa ulinzi wa wanambeya au Mbeya yetu, iwe ni ya sisi wanambeya. Bahati mbaya sana nimeita Tanzania kwamba au Mbeya yetu ni sehemu ya ni nchi ya Kaanani kwa sababu Mbeya ina fursa nyingi sana. Na palipo na fursa huwa ndiko panapo wavuta watu wengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali kuja kutafuta zile fursa hapa. Lakini tukubaliane kwamba fursa zetu zitaisha. Ukiwa na madini, kuna wakati utachimba yataisha. Je, tunajiuliza kwamba madini yakiisha sisi uchumi wetu utakuwa ni nini? Ukiwa na ardhi nzuri inayofaa kwa kilimo, ukaacha tu watu wakaja kila mmoja akajichukulia ardhi, mwisho wa siku ardhi itajaa. Ukweli usiopingika ni kwamba tunasema siku zote sisi binadamu tunaongezeka. Ndio maana sensa iliyopita ilisema nafikiri tulikuwa milioni 44 au 45 kwa Watanzania, si ndio hivyo? Lakini eneo la Tanzania halijawahi kuongezeka zile square lile eneo letu haliongezeki, eneo ni lile lile. Kwa hiyo kwa kujua hilo, ningeomba pia kwamba nitoe wito kwa Watanzania wote, tujitahidi sana kulinda hizi rasilimali zetu, hasa ardhi, kwa sababu tunapata matatizo makubwa. Unakuta kwamba mtu kajipenyeza, ameingia, na kwa sababu anaona sasa Tanzania ina ardhi ambayo tunajidanganya kwamba ni ardhi kubwa na nini, lakini bahati mbaya haiongezeki. Kwa hiyo wakizidi kuja na hao wa nje na sisi wenyewe tunazidi kuongezeka pia, inafika mahali tutaanza kupigana kwa ajili ya ardhi. Ziko sehemu tumeshuhudia tu, nafikiri hata mnakumbuka kuna maeneo mengi miaka iliyopita hapa palikuwa na mapigano mengi kati ya wakulima na wafugaji, kwamba wakulima walitoka katika maeneo waliokuwa wakaingia katika maeneo ya wafugaji na wafugaji walitoka kwenye maeneo ya walikuwa wanachungia wakaingia kwenye maeneo ya wakulima na ikaleta matatizo makubwa, na kuna hata waliopoteza maisha. Kwa hiyo na sisi naomba sana tujitahidi sana, kwa sababu tuna madhara. Unafahamu sisi kwenye hata nilivyoeleza swala la uraia, huwa ili mtu aweze kufuzu pia kuwa raia lazima tuamini kwamba tukimpa uraia wa Tanzania atakuwa raia mwema. Raia mwema ni pamoja na kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya taifa lake. Sasa mara nyingi tunapata matatizo, na ndio maana tulikataa tu ule uraia wa nchi mbili. Nakumbuka kuna wakati fulani lilizuka sana kwamba tukupe raia wa nchi mbili, tutoe uraia wa nchi mbili, lakini ikaonekana kwamba hapana, bado hatujafikia huko, kwa sababu wewe leo una uraia wa Zambia na Tanzania. Hivi kwa mfano Zambia inapigana na Tanzania, wewe unakuwa upande gani? Kwa hiyo kwa hali ya kawaida tu tukiliangalia na tusipoangalia, sio lazima mapigano, tuangalie hata hali halisi ilivyo, kwamba machafuko yakitokea kijijini ulipo wewe, labda machafuko ya ardhi, kuna mgeni aliyekuja kutoka nchi ya jirani ambaye amekaa pale amechukua ardhi, lakini anajua ndugu zake wote wako nchini kwao. Wao wanategemea kwamba hata wakitoka kupigana yeye atakuwa si lazima anajua hata mkiangamia hapa yeye ana pa kwenda. Sasa sisi tunakwenda wapi? Na bahati mbaya zaidi kwamba wageni tukizidi kuwakaribisha, ukimkaribisha mmoja leo, kesho naye analeta mwenzake, siku inayofuata analeta mwenzake. Kwa hiyo tunaweza kuja kujikuta kwamba kijiji chote sasa kimekuwa cha wageni. Na tusipokuwa makini zaidi tutakuja kukuta hata viongozi wale wanakuwa ni wageni. Na kitu ambacho sicho, kwa sababu kuna haki ambazo ni za Watanzania peke yake. Kwa hiyo tunapokuja kujikuta kwamba haki hizo zinachukuliwa pia na wageni wanazipata zile haki, inakuwa ni tatizo. Na ndio maana taifa limeanzisha utaratibu wa vitambulisho vya taifa. Na kwa sababu umeligusa, pamoja na kwamba kugusa katika maana hiyo, nipende pia kuwashukuru wana Mbeya.
Kwa jinsi ambavyo pia wamekuwa wakijitoa kutupa taarifa mbalimbali za wale wanaotaka kwenda kujipatia vitambulisho hivi kwa udanganyifu. Tuna matukio ya watu mbalimbali na wengi wameletwa hapa ofisini kwangu kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na uraia wao baada ya kubainika kwamba wengine wanajiingiza, wanafikiri kwamba kile kitambulisho anaweza tu akapata. Na hebu jiulize, kwa nini mtu anakimbilia sana kupata Tanzania? Huwezi kujua na agenda gani ya siri. Kwa hiyo tuwe makini sana, na nizidi kuwaomba Watanzania wote kwamba tuzidi kujitahidi. Najua zoezi bado linaendelea, ndio kwanza limeanza Mbeya. Kwa hiyo kule ninakoelekea, ukimuona mtu yoyote ambaye sio raia au unamtilia hata mashaka, yaani sio lazima kwamba ukawa na 100% kwamba una uhakika sio raia, lakini kama unamtilia mashaka ni vyema basi ukajaribu ukajitahidi kutupa taarifa ili tukamfuatilia. Na tukishagundua hilo, mara nyingi lazima tufanye mahojiano kwanza na mhusika, muombaji, na tukiridhika kwamba ni raia wetu, basi tutasema kwamba aendelee kupewa kitambulisho. Tukiridhika sio, tunachukua hatua mbalimbali. Na wapo ambao tumewachukulia hatua, na natoa onyo pia kwa wale wote ambao wanajifahamu kabisa kwamba sio raia wa Tanzania, wasithubutu kuingia kwenda kutaka kupata vitambulisho vya kitaifa hivi vya Tanzania. Ndio maana tuna vitambulisho vya wageni. Lakini na kama nilivyosema awali, basi kila mwanambeya awe mlinzi wa Mbeya yake. Tusisubiri kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, hapana, hatuwezi kufika pote tunakofika. Lakini ndio hakika kila mmoja akijitoa na akiwa na uzalendo ule, basi tunaweza kuimarisha ulinzi wetu na tukahakikisha kwamba tulioko Mbeya ni wale wanaostahili tu, sio wageni.